Kupima utimamu wa mwili, utimamu wa kisaikolojia wa mchezaji. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele hapana shaka unaona kuna kitu ambacho mwalimu amekiongeza, na ndio sababu kama hana pressure ya kutaka kufunga yeye, tofauti na ukimwangalia George Mpole. George Mpole kwenye mechi ile wamecheza dhidi ya Simba, uliona kuna maeneo mengine alikuwa anatakiwa kuassist, lakini unaona kabisa ana utashi wa kutaka kufunga, vitu ambavyo kama vinapelekea kuna wakati mwingine alikuwa ana shoot from distance, wakati pengine angeweza kupiga pasi kwa mtu mwingine ambaye alikuwa katika nafasi sahihi, pengine angeweza kufunga. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina faida na hasara. Faida yake ni ukifanikiwa, lakini hasara yake ni usipofanikiwa, ulitakiwa umuassist mwenzio ndo afunge.
Kwa upande wa mashabiki sana, nini la kuambia ambao wanasubiri kutetema mbele ya Simba?
Kwa upande wa mashabiki ndio, washabiki ana haki ya kushangilia, ana haki ya kuwa na utashi wa kutaka Mayele afunge kutokana na aina ya staili ya kushangilia ambayo tayari wananchi wanaona yani tayari imeshawaingia mioyoni mwao. Ingawa pressure hiyo hatakiwi mchezaji kuibeba kama ilivyo. Lazima mchezaji awe na uwezo wa kuihold ile pressure na akiwa uwanjani aweze kufanya maamuzi sahihi. Hicho ndo kipimo cha professionalism, kipimo cha weledi, kuihold pressure na kutokuitumia uwanjani pressure ile. Uwanjani ukiingia kama vile uko normal, kama vile unacheza mechi ya kawaida, tofauti na vile ambavyo mshabiki ana matamanio.
Bana brother Ali, nataka hapo tuweke sawa bwana. Tumeona mechi mbili, Inonga dhidi ya Mayele. Inonga akiwa mwamba, mechi ya kwanza alimtoa nje, mechi ya pili Mayele akashindwa kufanya chochote. Tunaenda kuona mechi ya tatu. Kwako unapoona unapocheza hawa watu, ni kitu gani ambacho jicho lako linaona?
Inonga alionekana kuweza kutimiza majukumu yake kwa kiasi kikubwa, na ndio sababu katika ile mechi mimi nilisema yeye ndio man of the match, kwa sababu Simba ilifanikiwa kudefend na yeye Inonga aliplay zaidi ya 80% ya zile nafasi ambazo zilitakiwa kutengenezwa kwa Fiston Kalala Mayele, na interception zote zile slide tackling ambazo alikuwa na slide na anagusa mpira, ana hachezi agusi mtu, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimuonyesha kwamba atekeleza majukumu kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo ni kweli sasa hapo ndio huwa inategemea na approach gani mwalimu ataingia nayo, kwa sababu kwa mfano utakumbuka mechi ya Azam ambayo Aggrey Morris, mechi ya Azam dhidi ya Yanga ambayo Aggrey Morris alikuwa kwa jukumu hilo, kama unakumbuka, baada ya kuingia Makambo uliona wakawa twin strikers na wakafanikiwa, wakati Aggrey Morris yupo katikati, amkabe nani mmoja kati yao, wakatumia fursa hiyo akaenda kufunga Mayele, kama unakumbuka mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kocha kuangalia strategy gani ataingia nayo, kama ataingia na approach ile ile ambayo siamini kama ataingia na approach ile. Sasa upo uwezekano labda ataingia na 4-4-2, kama ukiingia na 4-4-2 maana yake twin strikers. Sasa inategemea na approach ambayo mwalimu ataingia nayo, lakini sitarajii kuona approach kama atakayoingia nayo itakuwa ni ile ile kama waliokutana kwenye dabi ile ya kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kwa mechi ile kwa kweli ni kweli Inonga alifanikiwa. Alifanikiwa kwa sababu alitekeleza majukumu kwa zaidi ya 80% na akafanikiwa kumzuia Mayele kutokuwa na access ya kushuti moja kwa moja golini, kitu ambacho Mayele mipira yote ambayo alikuwa anaipata ilikuwa ni ile ambayo lazima assist, aidha apeleke pembeni au apige back pass. Kwa hiyo hakuwa na madhara sana kwenye safu ile ya ulinzi kama ambavyo naona mwalimu Pablo alikuwa amemtengeneza na amemwandaa mlinzi wake.
Kwa upande wa viungo, huenda Simba kaingia katika dabi ile kumkosa Chama na Jonas Mkude ambao wanasumbuliwa na majeruhi. Unaona nafasi kubwa Yanga kutawala eneo la kati?
Of course wapo ndio kina Kanuti, ndio huwezi kusema kwamba sio kwamba yani ana tofauti kubwa sana, ndio huwezi kulinganisha kina Kanuti na muunganiko, kwa sababu muunganiko kitu pekee ambacho kitakuwa na tofauti kinatofautisha Simba na Yanga ni muunganiko ambao kwenye safu ya kiungo. Kwa Yanga umeonekana kuwa na muunganiko. Kwa Simba ni kweli kumkosa mtu kama Mkude kuna kitu fulani kinakosekana, lakini kina Tadeo Lwanga bado hata mechi ambazo wamecheza unaona kuna kitu ambacho kina Mzamiru, kuna kitu ambacho especially when it comes to box to box inategemea sasa na strategy ipi wataingia nayo. Kama ni 4-2-3-1 au 4, unaweka holding midfielder mmoja au unaweka holding midfielder wawili, kwa viungo walionao bado anaweza kucheza style tofauti. Sasa kikubwa ni kuweza kudominate, kuwafanya Yanga ule msingi wasiweze kuutumia, na hasa ukizingatia kwamba uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja ambao ni rafiki, ni uwanja ambao unaruhusu kucheza mpira wa chini, pasi za chini zinafika, tofauti na kama ungekuwa uwanja ambao sio mzuri, ambao ungekuwa unalazimisha kupiga mpira mirefu. Lakini kwa uwanja ule bado eneo la kiungo nafikiri kwa Simba ni moja kati ya maeneo ambayo nafikiri yanamuumiza kichwa mwalimu ili kuweza kujua hao wachezaji walionapo, ndio kina Mkude hawapo, lakini kina Kanuti, kina Tadeo atawatumiaje kwenye safu ya kiungo against safu ya kiungo ya Yanga.
Wanasema mechi inaondoka na mtu. Jicho lako linaona kweli mechi inaweza kuondoka na mtu?
Mechi kwamba kuondoka na mtu kwa Simba na Yanga ni kitu cha kawaida. Sisi hapa kuna kocha wetu alishakuja anatufundisha Jack Lloyd Chamangwana, akasema mimi sikuja Yanga kuwafunga Simba, nimekuja Yanga kutoa ubingwa. Tulitoa ubingwa tukafungwa na Simba, kocha alitimuliwa. Kwa hiyo kwa vilabu hivi as far as viongozi huwa wanapata utashi wa washabiki, na washabiki ndio wenye kufanya maamuzi, wapenzi na wanachama ndio wenye timu yao, kwa sababu viongozi wanawakilisha tu maono ya wanachama. Kwa hiyo kwa vilabu hivi faraja ambayo wanachama wanaitaka ndio kitu ambacho kinafanya viongozi kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa kuondoka na mtu kwa kweli ni kitu ambacho sio kitu kigeni, kwa sababu hata mimi binafsi nimeshashuhudia kipindi Jack Lloyd Chamangwana anaondoka kwa sababu tumefungwa na Simba, lakini tumetoa ubingwa.
Kwa nini inatokana na hivi experience yako imejenga kitu gani?
Ni utashi wa washabiki, kwa sababu mshabiki wa vilabu hivi huwa ana faraja sana pale ambapo anapofunga mtani wa jadi kuliko anapotoa ubingwa. Yaani ukilinganisha unaweza kuchukua, sema ndio hivyo research zifanyiki. Ukifanya research ukichukua wapenzi labda wa Simba labda na Yanga labda 10 10, ukawauliza aisee, nyinyi wapenzi 10 hivi kutoa ubingwa na kumfunga mtani wa jadi unachagua nini? 7 au 8 wanaweza kukwambia aisee, mimi nifunga mtani wa jadi tu. Alafu hao wawili ndio wakasema tena hao wawili ni hawa wafanyakazi wa benki, wafanyakazi sijui wa wapi, ndio wanaweza kukwambia mimi nitoa ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa wapenzi, wapenzi huwa wanafarijika pale ambapo anapofunga mtani wa jadi, kwa sababu utani huo huwa unaendelea mpaka pale watakapokutana tena, kama ni msimu ujao au whatever.
Mbele ni mmoja wa wadau na mashabiki wa soka la nchi yetu.
Kikubwa ni kuendelea kuziunga mkono hizi timu kwa sababu ligi yetu inazidi kuimarika. Ligi inazidi kuimarika na tunavyoitangaza kiwango cha ushindani ambacho kinaonekana kama hivi, manake of course ligi ya usoka Uingereza unaona pointi moja mpaka kipindi cha pili ndio Manchester City wanakuja kubadilisha matokeo na wanatoa ubingwa. Sasa ufuatiliaji wa kiwango hicho, unaona sisi tunataka ligi yetu iwe inafuatiliwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni kuendelea kuziunga mkono timu zetu ili ifike hatua na sisi ubingwa upatikane kwenye dakika za mwisho, dakika ya 70, dakika ya 70 ngapi ndio upatikana ubingwa wa NBC Premier League au ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nafikiri kwa wapenzi tuendelee kuziunga mkono na kuzisupport timu ili kujenga kiwango cha ushindani kama ambavyo tunaona ligi kuu ya soka nchini Uingereza.
Na niseme asante.
Asante.